Wametuonyesha mapenzi, mahaba ya ukweli.
Tumekata tiketi hapa, tunaenda kuingia dogo.
Unasikia ndugu zetu eh?
Tuone mtu akinyongwa
Tunawaambia ndugu zetu wote tuishi kwa mfano walioonyesha tawi la Muheza la Yanga Africans.
Yes, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kutupa pumzi mpaka siku ya leo. Tangia Jumanne tupo ndani ya Muheza, tumekuwa kama viongozi wetu wa tawi la Muheza, kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana, na ndio maana waga anasema mimi na ndugu yangu tunaposafiri hata mikoani, unajua unapopokelewa na matawi kidogo kuna heshima fulani inaleta ndani ya klabu na nje, na tukiwepo mimi na ndugu zangu.
Yaani inaongeza morali licha ya heshima.
Kwa kwanza inaongeza morali, hata sisi tunakuwa na nguvu yani kusafiri sehemu aina yote Yanga inapocheza mashindano aina yote. Kwa hiyo niwapongeze sana tawi langu, tawi pendwa la Muheza, limetupa hamasa kubwa sana tukiwa na mwenyekiti wetu hapa tawi la Muheza.
Ndio.
Huyu ndio mwenyekiti wetu bwana, atupigia support kubwa sana. Kuanzia Jumanne mpaka leo tuna bado, yani tunasema bado tunaendelea. Sababu bado njia bado tunayo nyingine Mwenyezi Mungu atakapotuonyesha. Mechi ambayo ya Moshi ya Arusha tunacheza na JKT Tanzania sikosei. Kwa hiyo kikubwa
Polisi.
Kuelekea mchezo wa dhidi ya Coast leo, nini unauonaje mchezo ambapo unaenda kuchezwa muda mfupi unaofuata sasa hivi?
yani kwamba sisi yani tumejipanga na kujipanga kwetu kwamba yani tuyaache yale yaliyopita kule, tugange yajao.
Yes.
Sisi leo tunachukua pointi 3 muhimu na magoli yetu mawili, yani watatu wasitaki.
nyumbani.
Unasikia? Ngoja kwanza, ngoja kwanza jeshi.
Yes.
Iko hivi.
Yes.
Labda nikwambie kwa mchezo huu wa leo, sisi kama Young Africans tumejipanga, tumedhamiria kuchukua pointi 3. Na kinachochagiza sisi kwenda kushinda mechi ya leo, kweli mechi huwa wanaletaga ugumu ugumu fulani, lakini kutokana na matokeo tuliyoyapata kwa mechi 3-2 zilizopita, ile ndio ilochangiza kwenda kuongeza umakini wa kwenye mchezo huu wa leo.
Muhimu
Haiwezekani sisi tucheze tupate matokeo sawa, yani mwembamba dhidi ya
Ken Gold.
Ken Gold ile. Ya ule ushindi mwembamba ule, kwa kweli kila mmoja ulimfanya yani atafakari, hata pamoja kuanzia uongozi, mashabiki, wachezaji wa Young Africans, najua hata wao wanajiuliza kwa nini sisi tuteleze. Kwa hiyo kwa leo labda nikwambie, afe ng'ombe afe Masai, ili wake jua nyeshe mvua.
hata wamwage maandazi kila kona.
Pointi 3 muhimu sana.
Leo tunapiga mtu, wamemwaga maandazi kila mahali.
Sawa. Ametaka asitake pointi 3 tunabeba. Ndio maana huwa tunasemaje? Sisi daima mbele nyuma mwiko. Tulipenda wenyewe, tutaipigania wenyewe.
Kuelekea sasa huo mchezo, umeuzungumzia mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold, mmepata matokeo hafifu, lakini tunakiangalia kikosi kimezidi kudhorota kulingana na majeruhi wamezidi kuongezeka. Je, hauoni kama hii inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya leo kupoteza pointi 3?
Nikwambie, ndio maana nikarudi kwenye ule mchezo nikasemaje, kwa matokeo yale tuliyopata sisi, yale ndio yaliyotuongezea morali, yametuamsha hivi kumbe tukizembea hapa tunaweza tukakosa mwelekeo. Kwa hiyo kwa leo, yani bwana, hata iweje, sisi ushindi wetu goli 2 tunazipata bila mashaka kabisa.
Mimi naomba ngoja nikujibu swali lako.
Wachezaji wameshaamka.
Sawa. Unajua tunapocheza mashindano kama FA kuna vitimu ile vidogodogo ambavyo havina jina. Kwa hiyo jina anatafutia wapi? Jina anatafutia kwenye klabu vikubwa anapocheza nao. Baina ya Dar es Salaam Africans labda kina Simplisi. Sababu nakumbuka kina Simplisi hiyo hakuna mtu yote asiyojua historia. Simplisi kashatoka kwenye robo finali na timu moja tu EF ambaye kipindi hicho EF haijajulikana vizuri. Kwa
Akina wale wachonga vinyago wale wa Mwenge, wanaitwa Green Warriors, sijui mashujaa.
kwa hiyo sisi ile matokeo ambayo tulipata na Ken Gold. Ken Gold aliingia pale kwa kujiamini kutokana na kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo morali yake kusema kwamba kashaambiwa kule bwana, Huyo ni mtu mkubwa, kwa hiyo lazima uingie na tekniki ambayo inopaswa ndani ya mchezo. Kwa hiyo ndio maana nikwambiaje kwamba tuache yale yaliyopita nyuma, tugange yajayo, kwamba ushindi wa leo tunaangalia kwenye ligi kuu, sababu huku pointi 3 ni muhimu, na kule tulichukua tumefika hatua ya nani na 16 bora, ingawa kwamba yale matokeo ya 16 bora atakiwa ile Simbilisi acheze na Prison kule, hilo watu wanalielewa. Simbilisi atakiwa acheze na Prison kule nani kule Sumbawanga, akapindua pindua, sasa tucheze na Kagera, akafika kupindua pindua, katoa matokeo ili kaingizia matokeo chanya. Kwa Prison anatakiwa tucheze na sisi Sumbawanga, alafu acheze na Kagera hapo uwanja wako hapo apotia mailizi yake pale ili pa kupata sababu yake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba mashabiki wa leo tuwe na furaha, mola ni kubwa, hakuna mtu asichukie asifanyaje. Kama wewe kushangilia, omba hata Mwenyezi Mungu pembeni, ili mradi tushike pointi 3 muhimu, tutoke hapo tende tukacheze na au sijui JKT Tanzania, sisi tunakutana nao Moshi, sio Arusha. Maana mpaka sasa hivi hatujajua uwanja ni upi. Mara sema sijui Moshi, mara Arusha, hiyo yote yani tukutuchanganya changanya ili tusiwe na saikolojia. Sasa tuna akili zetu nyingi na tuchanganyikiwe.
Nashughulikia mchezo wa leo alafu.
Kwa hiyo ushindi ni muhimu, pointi 3 muhimu, magoli mawili, akikosekana hata magoli mawili, hata mbili so hata moja sio mbaya, ili maji pointi 3 muhimu. Kwa ndugu zangu tuingie kwa furaha, sio tunakaa kimya. Mwanza!